Tusikilize maswali, wakati umefika.
Naona Unguja salama.
Habari za Unguja.
Tunakukaribisha maswali mawili tafadhali.
Asante. Swala langu la mwanzo nataka kumuuliza Mheshimiwa Rais, je, hizi kauli zake ambazo anawapa mawaziri wake badala yake wanakuwa hawazitekelezi ni kwa mujibu wa maelekezo yake au ikoje? Mfano Shumba Mjini ametoa maagizo kushughulikiwa suala la maji, lakini mpaka leo hakuna chochote ambacho kimefanyika. Lakini suala la pili kwenye hii miradi ya COVID-19, mambo mengi ambayo yanakuwa yanabadilika mara kwa mara kwenye majengo. Je, kubadilishwa kwa zile ramani ambazo zimo kwenye majengo, Mheshimiwa Rais, hatuoni hili swala ndani yake mnakuwa na upigaji? Na kwenye hilo nilikuwa naomba hata watu vijana wako wazaeka, hebu wapeleke kwenye miradi hii hapa kisiwani Pemba uone ripoti itakayokuja. Naomba kuwasilisha.
Asante sana Ali Masudi kutoka Pemba huko. Maswali yako mawili mafupi. Asante sana Mheshimiwa Rais, basi naona tuyajibu hayo kwanza.
Asante. Nianze na la ndugu yetu aliouliza kutoka Pemba kwamba tulitoa ahadi ya kuweza kuwapatia wananchi wa Shumba mjini maji, lakini anasema mpaka sasa hivi ahadi hiyo haijatekelezwa. Cha msingi ni kwamba ni kweli tulivyokuwa pale tulitoa ahadi hiyo na tulitaka, na kauli niliyoitoa naikumbuka vizuri, nilisema kabla sijaja tena hapa wananchi hawa wao wamepata maji, na lengo la kwenda tena pale ni kuhakikisha kwamba hayo tuliyoyaelekeza yamefanyika. Kwa hivyo napenda nimwambie tu kwamba tutalifuatilia swala hili kwa karibu, tuhakikishe kwamba huduma hiyo inapatikana, na nimpe taarifa kwamba kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, hapana, wiki ya kwanza ya mwezi wa 7 nitaanza kufanya ziara za wilaya zote za Unguja na Pemba pamoja na wilaya ndogo, ili mimi mwenyewe nijionee hatua za maendeleo, miradi yote inayofanywa pamoja na ahadi zote tulizozitoa, utekelezaji wako. Kwa hiyo namuomba asiwe na wasiwasi, hili jambo tutalifuatilia ili wananchi waweze kupata maji kama tulivyoahidi. La pili, anazungumzia kuhusu miradi ya COVID kubadilishwa ramani zake ili kuweza kufanya ubadhirifu wa zile fedha. Nataka nimwambie kwamba hakuna kibali chochote kilichotolewa cha kufanya mabadiliko ya ramani tofauti na tulivyokubaliana awali, kwa sababu kila jambo lina makubaliano. Kwa hivyo katika ziara yangu ya mwezi wa 7 hakuna hata mradi mmoja ambao sitaupitia. Mwenyezi Mungu akitujalia, tutafanya ziara miradi yote, iwe ya elimu, iwe ya afya, iwe ya maji, iwe ya umeme, miradi yote tutaenda tutaiona, na nikigundua kama kuna mtu yoyote kapunguza ukubwa labda wa hospitali au ukubwa wa darasa kwa maslahi yake yeye, basi hatua kali zitachukuliwa. Hilo nampa uhakika, na nataka nimhakikishie tu kwamba wale wote watakaokuwa wameacha mambo haya yafanyike, nao hawatakuwa salama vile vile. Kwa hivyo si vyema iwe lazima kila kitu niamue mimi wakati tuna uongozi katika maeneo yote. Hili sina uhakika nalo, kwa hiyo lazima kwanza tulithibitishe, lakini likiwepo nampa ahadi kwamba hatua zitachukuliwa.